Bwana harusi Mr. Ian amespend muda wake mwingi sana nchini Marekani, kwa sasa akiwa jiji la New York. Sasa huyu binti yeye yuko hapa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Sasa the curiosity inatoka wapi? Hawa bwana walikutana wapi na ikawaje kawaje? Bila shaka sio mimi tu ambaye nina wish kufahamu hili, bali hata ninyi wananzengo wenzangu, mabibi na mabwana. Sogeni mbele hapa kidogo. Swali la kizushi, Ian, ulienda Marekani mara ya kwanza mwaka gani?
Mwaka 2007 Novemba.
2007 Novemba. Kwa hiyo since then you've been to America mpaka leo hii. Ni raia kule tayari? Ni raia wa Marekani. Asante. Jamani, 2007 kwa haraka haraka ni miaka mingapi? Eti wana mahesabu? 14 years jumla mpaka sasa. 14 years. Hem, tuambie huyu binti mkutane wapi?
Mara ya kwanza kumuona huyu binti tausi wangu wa moyo wangu, kidogo nilikuwa na miaka ngapi? Nilikuwa darasa la sita, ndio mara ya kwanza kumuona, na nilikuwa namsikia. Unajua mtu akikwambia kitu unatengeneza picha yako akilini. Nimesikia sifa zake, kuna watu walikuwa wanamsifia. Sasa katika watu kumsifia, nikapata ripoti yake. Kama mtu anavyopata ripoti, unaichanganua ripoti. Nilipoichanganua ripoti, mara ya kwanza kumuona nilikuwa natoka boarding school, ilikuwa darasa la sita, ilikuwa muda kama huu, tulikuwa tumefunga shule. Nilikuwa nyumbani kwa mama yangu mkubwa Kinondoni, nakumbuka ilikuwa saa 10 jioni na dakika 25. Nakumbuka alikuja kwa dada yangu kumsalimia pale nyumbani. Sasa kumuona mimi hakuniona kama umeniona, lakini mimi nilimuona. Sasa alipomsalimia akafungua geti, akawa getini. Mimi nilikuwa na andazi mkononi, nikachungulia dirishani.
Darasa la sita hiyo.
Nikamchungulia dirishani. Nilipomchungulia dirishani nikamuona, bado sikudondosha andazi, lakini nikalikata. Sasa nilipomuona na alipokuwa anavyotabasamu, basi moyo wangu ukaitika. Moyo unaweza kuitika muda wote, hata Mwenyezi Mungu akikuita anaweza kukuita muda wote. Sasa nikamuona, nilipomuona nikaongea na dada yangu kipenzi Fei, naomba uje.
Hey.
Nikaongea na dada yangu kipenzi Fei, yeye ndiye alikuwa best friend wake. Sasa baadaye nilipomaliza darasa 7 mimi nikachagua kwenda Azania, yeye akachagua kwenda Zanaki. Nikasema alhamdulillah. Jirani. Nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu naona kaitika mwito wangu. Sasa kipindi kile mara ya pili nikamuona nilikuwa fire. Nilipokuwa fire, kuna marafiki zangu watatu tulikuwa kwenye daladala. Unajua daladala zamani mtu kikaa kwenye Kwenye vazi mbana lile na nguo zako na gwanda lako la Azania.
Kijogoto.
Sasa kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, mbona yule mwanamke anakuangalia? Naona mimi kugeuka hivi nikamwona yeye. Kipindi hicho nilikuwa bado sijaongea naye. Sasa muda ule ndo mara yangu ya pili na ya mwisho kumuona live.
Okay, ilikuwa mwaka gani hiyo?
2007, 2006.
2006, okay.
Then nilipoingia form 2 sikuweza kumuona tena mpaka niliposafiri kwenda Marekani.
Okay. Sasa ukaenda Marekani bro. Na maisha yako yakahamia nchini Marekani.
Ndio.
Inakuwaje leo hii huyu ni mkeo? Mawasiliano yalikujaje? Ilitokea akasafiri
Sasa nikamtumia dadangu tena.
Fei. Mzee wa connection.
Kiunganishi mmoja mkubwa sana.
Mpigeni makofi Fei jamani.
Unaona, kiunganishi mmoja mkubwa sana.
Connection kama connection. Ndio.
Nikamtumia dadangu text, nikamwambia hivi, hivi Aida yupo? Akaniambia yupo. Nikamwambia basi msalimie. Ilivyoanza hivi. Sasa tukawa nawasiliana, tukawasiliana, nikapata Facebook yake. Nilipopata Facebook yake, tukawasiliana, tukaanza kwenye mtandao wa kwanza unaita BBM Ping,
Ah, mambo ya BlackBerry.
BlackBerry enzi hizo. Then tukaja kwenye High Five, tukaja kwenye Facebook, tukaja kwenye Instagram, tukaja kwenye WhatsApp, mitandao yote tumetumia.
Okay. Mmetumia. Okay.
Kwa hiyo baadaye nilipo kutumia mitandao yote, baadaye ikamtext, ilikuwa 2009 nakumbukaga, 2009 2010 nilimtext, hakuweza kunijibu kwa miaka 10.
Haiwezekani.
Wanakuambia hivi, kitu chema lazima uwe na patience.
Eh? Yeah. Super.
So nikasubiri miaka 10. Niliposubiri, watu wakwambia Mungu hawezi kumtupa Mola wake.
Mja wake.
Mke wake, samahani.
Yeah.
Unaona? Sasa baadaye ndio nikapata contact zake, nikaanza kuwasiliana naye. Tukaenda tukaongea mpaka 2009 tukakubaliana, ndio nikaja kupropose 2009, tulitakiwa tufunge ndoa 2020, lakini kwa changamoto za corona
Okay.
hatukuweza kufanya hivyo. Na huwezi jua Mwenyezi Mungu kaepusha nini.
Kama alivyosema mzee pale awali. Kwa hiyo wakati yuko Dar es Salaam unamuona haukumwambia chochote, si ndio?
Sikuweza.
Wakati umeenda Marekani ukapata mawasiliano kupitia dada Fei pale, kwa muda gani ulitupa ndoano yako ya kwanza? Au ndio ile ambayo haukujibiwa kwa miaka 10?
Hiyo ilikuwa 2018 ndio nikatupa ndoa yangu ya kwanza. Sasa nikatupa. Sasa nikasema liwe liwalo na liwe na liwe, nikatupa ndoano.
Liwalo akasema liwalo.
Siku zote unapotupa ndoano unaweza kupata na kukosa, lakini mimi niliamini nitapata, ndio maana tuko hapa.
Ndio. Makofi, makofi, makofi mengi. Sasa Ian, hebu mpe mic kidogo tumsikie mkeo. Aida, sasa muda wote huo ulikuwa unamchelewesha nini kaka watu? Na vigelegele. Wow, mambo mazuri hayataki haraka. Basi mambo mazuri hayo leo hii wawili hawa ni mke na mume, na swali moja tu labda la kumalizia Aida.
Mambo mazuri ndiyo hayataki haraka. Ile siku ambayo Bwana Ian ametupa ndoano yake, wewe ulijisikiaje? Na ilikuchukua kitu gani kusema kwamba sasa this is it, he is the one? Kitu gani kilichokufanya kwamba useme Ian ndiye mwenyewe?
Kwanza kabisa, Ian hakuwahi kukata tamaa, japokuwa nilikuwa namwekea vikwazo na nilikuwa simjibu kila alichokuwa nakitaka kwa wakati ambao alikuwa anautaka, lakini hakuwahi kukata tamaa. Lakini pia naamini kuna namna unajua ndani yako bila hata kufahamu unafahamu vipi, kwa sababu Mungu anakupa ishara ya mtu sahihi katika maisha yako. Kwa kipindi ambacho aliongea na mimi mwaka 2018, ndani yangu nilipata amani na nilijua ya kwamba huyu ni mtu sahihi. Sina maneno mengi ya kuelezea na siwezi kuelezea mkaelewa, lakini ndani yangu naamini Mungu alisema na mimi juu ya Ian.
Amen. Makofi, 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 makofi mengi. Jamani, kumbuka tu kwamba wawili hawa walionana utotoni. Huku ukubwani maisha yao yote yalikuwa wanawasiliana kupitia mitandao, video calls, text na simu za hapa na pale. Mungu akipanga, hakuna binadamu ambaye anaweza kufanyaje? Anaweza kutengua kile Mungu ambacho amekipanga. Na kama alivyosema Mrs. Ian pale, basi nafsi yake kwatu kabisa akamfungulia moyo wake na Ian akaingia. Leo hii hawa ni Mr. and Mrs. Why don't you put your hands together for them jamani? Wapigeni makofi, makofi, makofi mengi. Shukrani za pekee ziende kwa dada yetu wa Connection. Naomba endelea kutengeneza connection nyingi zaidi, tufanye kazi nyingi zaidi kama hivi. Pigeni makofi mengi tafadhali. Thank you very much.